My name is Evans Mwita from Ritwax Auto Spares. Ritwax Auto Spares is a spare part shop located in Ngong Road, Nairobi, Kenya. We deal with European brands, as seen in the banner, and we also do importation of spare parts just in case somebody needs them. And we also do importation for spare parts that are not in our shop. We heard of the Land Rover Festival that is taking place in Arusha, Kenya, via Mwalimu Churchill, and we were eager and very hopeful of coming here and showcasing our different spare parts. And it's been a very big opportunity for us, yes, as vendors, and we are very thankful to the Mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha. Yeah, asante.
Kwa majina naitwa Tausi Catering. Leo tumekuja kwenye Land Rover Festival, tamasha aliloliandaa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Kiukweli tumeona tofauti. Kwanza alivyoanza kwenye rali zile za pikipiki pale, tulipata fursa wajasiriamali, tuliuza chakula tofauti yani na siku zote. Tulifanya biashara na pale chakula tulikuwa tunamaliza mapema mno. Lakini pia nilivyoona pia na kuna fursa ya Land Rover Festival, nikaona tena nisicheze mbali. Leo hii niko hapa kwenye Land Rover Festival. Kiukweli mkuu wa mkoa amekuwa mbunifu. Ubunifu wake unatujenga sisi kwa kufanya biashara tofauti na siku zingine. Kwa hiyo namuomba mkuu wa mkoa aendelee kuandaa matamasha kama haya. Kama leo mnavyoona mkusanyiko wa watu wa Arusha kwenye tamasha hili, ni watu ni wengi mno. Watu ni wengi mno, mabanda ya chakula ni mengi mno. Sasa hivi kwenye baadhi ya mabanda mengi muda huu ukifika hakuna chakula, tumemaliza. Kwa hiyo kwa population hii tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kutuweka kwanza wafanyabiashara pamoja. Binafsi tumejuana wafanyabiashara mbalimbali, tulikuwa hatujuani, tumekutana, tumepeana namba ya simu, tunaendelea kubadilishana uzoefu katika kazi zetu. Nasema tena asante Mheshimiwa Paul Makonda, endelea kuwa mbunifu, endelea kutuweka wajasiriamali pamoja.
Naitwa Zaituni Organis. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa alichotufanyia, tunamshukuru sana kwa kweli. Tunaendelea vizuri na biashara zetu ziko vizuri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.